Za kupanga uswahilini ni majanga. Nyumba za kupanga uswahilini ni majanga. Kero za wapangaji na mwenye nyumba. Hivi tangu mwakuna rewa ikushinda, mmoja mtafutaji mwingine kura kwa faida, ila mwenye nyumba kapenda bonge la dada. Mwenye nyumba, kero za wapangaji na mwenye nyumba. Hivi tangu mwakuna rewa ikushinda.
Habari yako? Habari yako?
Sema.
Naomba hela ya taka. Una miezi 5 haujalipa hela ya taka. Naomba hela ya taka.
Sina hela taka na cha kunifanya huna.
Naomba hela ya taka niondoke. Nimekuja kupata hela ya taka.
Hivi we dada, ule ambao humu ndani nazalisha taka? Au na roba la taka? Sina hela ya taka na humu ndani sifugi taka na sikupi hela ya taka na cha kunifanya huna.
Kwa hizi taka unazofagia hizi zinaenda wapi?
Nimemwajiri mtu.
Kwa hiyo mtu unamwajiri taka anapeleka? Hey. Wenzio wote walipe hela taka. Wewe usilipe hela taka wewe nani?
Ushasema wapangaji wenzangu. Ushasema wapangaji wenzangu.
Leo utanipa hela ya taka. Wewe dada wewe. Hela ya taka utatoa.
Sitoi.
Hela ya taka utatoa. Sing'oki, sitoki bila ya hela ya taka. Hela ya taka leo utatoa.
Sitoki, sina hela taka. Sina na siku. Naona mwangalia nani? Umbea tuendelea kusha vyombo vyako pia.
Naomba hela ya taka. Hela ya taka utatoa.
Sitoi. Sina hela ya taka na cha kunifanya huna.
Hela ya taka utatoa. Nibanduki hapa bila hela ya taka. Naomba hela ya taka.
Itakuwa vizuri sana ukikaa hapa kwa sababu natafuta mlinzi wa hapa. Nilikuita hapa. Kishobo zako.
Hela ya taka utatoa, unajua hujajua vizuri.
Hela ya taka sitoi. Alafu we dada unanitafuta eh?
Unanichelewesha wewe.
Alafu unasema hela ya taka. Kwanza mimi humu ndani sipiki. Upo. Hela taka si. Wewe unamwangalia nani? Umbea tu, muone mwembamba kama stiki. Wewe.
Naomba hela ya taka.
Naomba uondoke.
Naomba hela ya taka.
Nitakuvuruga dada, naomba uondoke.
Hela ya taka haiwezekani kwa jinsia wote walipe.
Wewe dada huyu.
Yaani wewe usilipe nani?
Ushasema wao.
Naomba hela ya taka dada. Sitaki usumbufu.
Hebu mjue. Unijue vizuri mimi nani? Unitambue?
Dada.
Naomba uondoke.
Naomba hela ya taka.
Naomba uondoke, sina hela taka na sikupi. Nenda kokote unapotaka.
Hakuna unaongea tumbo cha dola.
Kwa hiyo kama chombo cha dola, mimi ndo nakitaka iko chombo cha dola. Nataka la roni. Naomba uondoke. Nitakuchakaza.
Hey, subutu.
Nitakuchakaza dada.
Hela yangu utatoa.
Sitoi.
Hela utatoa.
Sitoi.
Hela utatoa.
Sitoi.
Ah. Kwani hapo kuna nini? Nipo zangu ndani nasikia makelele yenu, sijui taka, sijui taka. Wewe mdada mbona msumbufu Tabita? Kulipa taka tunasumbuana na mtu wa afisa ya taka huyo. Mbona matatizo wewe?
Naye mbona hayakuhusu kuingilia mambo ya watu? Vipi umeitwa?
Hata usumbufu wewe.
Wewe sikiliza, kama unaona ya makelele hayakufai, kajenge kwako. Upo. Umbea tu. Muone mweusi kama futa bunduki. Ondoka. Hujaitwa hapa. Toka huko.
Naomba hela ya taka dada.
Wewe nayo usinipande kichwani, mnenda huko. Hey, kwani uelewi? Hujasoma? Naomba uondoke.
Kusoma kwangu, kutokuelewa kwangu hela.
Wewe usinipigie kwanza, nimechoka, naomba uondoke.
Naomba hela ya taka. Hela ya taka utatoa.
Sitoi.
Naomba hela ya taka.
Sikupi. Na cha kunifanya huna.
Utatoa hela ya taka.
Sitoi. Wewe ondoka.
Naomba hela ya taka.
Wewe naye nini? Ndio unapigwa na mkeo.
Wadada wamenishinda tabia. Nampiga unatuona au mwenzetu ulali unakesha madirishani kwa watu.
Inaweza ikawa. Wewe fanya kwenu.
Naomba hela ya taka dada.
Mlango ulioingilia naomba utokee.
Naomba hela ya taka. Unajua unanisumbua. Naomba hela ya taka niondoke. Nitatoka endapo nitapata hela ya taka.
Sikupi hela ya taka. Popote nenda. Kwanza watu wa juu mimi ndo nawataka vizuri sana.
Kuna nini jamani? Mbona kelele tena asubuhi?
Unakiona kibwengo chako? Naomba ukitoe.
Kama unataka kuwa mlinzi, maana nahitaji mlinzi wa hapa mlangoni.
Mimi nakuja kusanya hela. Wapangaji wote wametoa hela taka, lakini dada ni mkorofi. Kila siku nikija simkuti. Kila siku nikija simkuti.
Ulitaka unikute ili nini?
Wewe dada.
Nimekuja leo nimemkuta hataki nipe hela yangu hataki.
Wewe ndio unaonekana una matatizo. Wewe ni watu wataka nyinyi wasumbufu sana.
Msumbufu mimi huyo. Kwa hiyo watu wote mataka yote anafagia napeleka wapi?
Napeleka kwako.
Heshima kitu cha bure.
Kwa kama mtu atupi taka, azalishi taka, unamdai hela ya nini?
Kwa hiyo wale watu taka
Anazalisha taka ukiona hivyo.
We
Huyu mstaarabu, kwa hiyo mimi namtetea bwana.
hela ya taka atatoa. Hela ya taka lazima atatoa. Hiyo ni sheria. Huyu namdai taka ya miezi 5 hajalipa. Kwa hiyo nimekuja kufuata hela ya taka.
Wewe unamdai shilingi ngapi?
Mdai 10,000 miezi 5 hajalipa.
Sasa 10,000 ndio kelele zote hizo.
10,000 dogo.
Nakutumia basi kwenye simu.
Ndio utume. Hii kazi kama kazi nyingine.
Eti kazi kama kazi nyingine. Wenye kazi watoke na wewe utatoka.
Kazi ya ukistaafu utapewa hata PPF.
Bwana mimi nataka hela hapa.
Taja hiyo namba.
7 63 14 90 50.
Taratibu basi.
Ndio uandike sasa.
Ehe.
07 14 90 50. Nataka usumbufu.
Mnaenda kusumbua nani bwana?
Ah, tayari angalia. Nimekutumia na kutolea. Ufupi.
Risiti yako umetuma hela kwa njia ya mtandao na utatumiwa kwa njia ya mtandao risiti yako. Utaiona hapo.
Anaenda basi.
Ndio naenda.
Nenda bwana wewe.
Alafu wewe dada wewe jiangalie wewe.
We nenda huko. Ndio maana we nanga nini?
Wewe bora ni. Wewe umepona.
Nenda bwana wewe.
Wewe unene wako.
Nenda.
Sasa nisikilize dada. Siku nyingine ukija kuchukua hela ya taka ya huyu dada, basi nione mimi nitakupa.
Nenda bwana wewe.
Balanzi shobo.
Wewe mnenda huko. Kupika kikombe cha kahawa, mnenda huko.
Basi nenda.
Anakuwa bora.
Nenda. Kijiji kifupi nadhani ngo mikubwa.
Basi mama basi. Unalingia kazi kateta ukistaafu hamna malipo.
Nenda mbele.
Kazi itakuwa hiyo bwana.
Kwenda huko.
Basi mama. Kazi ya taka tu mtu analinga kiasi hicho.
Asante.
Unaona haya kupokea hiyo 10,000, jiandae kulipa 10,000 shoga yangu.
Kwa kazi gani? Sio kazi yako, ni kazi yangu.
Napenda vya bure, utalipa.
Kwa hiyo njoo tusaidie basi na wewe kulipa.
Nyumba za kupanga uswahilini ni majanga, kero za wapangaji na mwenye nyumba. Hivi tangu mwaka rewa
Hivi baba wewe umejilaza kukaa mnyoo. 2,000 tu nakushinda. Umesikia uko nje nadaiwa. 2,000 huna. Alafu umejilaza kukaa mnyoo.
Lakini wakati natoka kule, si nilikwambia sina kitu. Wewe ukaniambia tu nije.
Wewe ukiambiwa uje unakuja. Ukashinda hata kujiongeza.
Lakini si tulikubaliana.
Wewe usinipande kichwani, sawa? Nyanyuka hapo ufanye kuondoka. Siwezi nikakaa na mzigo kama wewe. Yaani mwanaume gani 2,000, 2,000 na kushinda? Kweli? Aya, fanya haraka uondoke. Fanya haraka utoke. Mimi sikae na mzigo kama wewe.
Basi
Fanya kwenda bwana wewe.
mmoja mtafutaji, mwingine kura kwa faida, ila mwenye nyumba kapenda bonge la dada. Mwenye nyumba
nitaondokaje bila kuoga?
Kaoge kwako. Maana sijaona cha muhimu ulichokifanya hapa.
Usinifanyie hivyo bwana, usinitoe mbio mbio kama mnyama. Lakini tulikubaliana kila kitu. Leo nanitoa kama mnyama, basi nifanyie mpango nikaoge basi ili niondoke.
Babu wewe. Mapenzi huko mwachie samaki. Sawa? Fanya kwenda. Siwezi nikafuga mtu kama wewe. Fanya kuondoka. Sema kichwa chako sepa. Maana sioni faida ya kuwa wewe humu ndani.
Kwa sababu nimekwambia sina hela leo, si ndio? Ningekuwa nayo, sidhani kama ungenifanyia yote haya.
Lakini nifanyie mpango hata nikaoge basi kwanza, niondoke. Usinitoe hiyo mbio mbio basi kama mnyama. Nioge kwanza basi niondoke.
Fanya kwenda. Kaoge uje uchukue virago vyako na uondoke. Na hapa paone kama mwiko.
Asante kwa sababu sina hela.
Mpangaji ana kiburi, kiburi ye, amogopi mjumbe anamuuliza nani we, tena na jeuri kujiona mzuri ye, baba mwenye nyumba ndo anampa kiburi ye.
Nenda bwana wewe. Katika naume na utatoka. Mimi hazina chai hela hii. Babu nenda. Hivi ipoje? Sasa nimeliokotea wapi jamani?
Bwana, vipi?
Oya, vipi kwani?
We nani? We mwizi au?
Oya, tuheshimiane bwana.
Tuheshimiane. Tuheshimiane vipi wapangaji humu ndani? Mimi wote nawajua. We nani? Mbona kwanza nakuona leo? Alafu kwa nini una taulo? We nani na umetokea wapi?
Nimetoka kwa Tabita bwana.
Tabita?
Eh.
Tabita? Ah, Tabita. Tabita? Tabita. Umetoka kwa Tabita.
Niachie basi.
Ngoja wewe tulia bwana. Tabi njoo. Huyu nani hapo?
Ah, mimi simjui.
Umjui?
Simjui.
Kumbe hakujui bwana. Wewe mwizi. Wewe mwizi bwana, sema umetoka wapi?
Unaniangalia nini? Sikujui.
Na kwa nini unachota maji hapa?
Sikujui unaniangalia nini?
Oya blaza, kwa nini unachota maji bila unaijua?
Tabita, leo hunijui mimi?
Wewe mimi sikujui na sikufahamu.
Sasa mtu akujui unalazimisha vipi? Wewe mwizi wewe.
Niachie basi.
Wewe mwizi eh?
Niachie basi.
Ah, siwezi kukuacha.
Niachie bwana.
Wewe mwizi.
Sikiliza basi.
Unanikunja, unanikunja.
Niachie basi.
Aya, unanikunja bro.
Mbona unashika nini?
Unanikunja. Wewe mwizi, wewe mwizi.
Oya, hebu niachie basi.
Lipa maji, lipa bili. Wewe mwizi. Nini?
Ah, chukua taulo hii hapa basi. Leo nijui mimi.
Wewe mwizi, wewe nani? Wewe mwizi.
Usinishike basi.
Afu unanisukuma, unanisukuma. Tulia akakuchukulia silaha.
Tabita.
Hebu ondoka huko.
Wakigombana naweka gadi. Mwenye nyumba, mwenye nyumba yo, mwenye nyumba, mwenye nyumba yo, mwenye nyumba, mwenye nyumba yo, mwenye nyumba, mwenye nyumba yo.
Bahati yake. Sasa katutia wapi?
Mimi sijui. Yaani unafunika ndo na yeye Diamond. Mimi najua labda mgeni wako.
Mimi namjulia wapi? Mimi nimekutana na maji hapa.
Mimi sijui labda kuja kumfuata huko kwa jirani.
Ila ningeniua.
Asingekuwa na wewe.
Wewe.
Mpangaji ana kiburi, kiburi ye, amogopi mjumbe anamuuliza nani we, tena na jeuri mzuri ye, baba mwenye nyumba ndo anampa kiburi ye.
Wewe. Tena mbona sikiliza. Mwanzo ulikuwa sijavaa vizuri.
Ehe.
Sasa nimevaa. Nilipotoka huko nimetafakari dharau ulioniletea. Sasa nimekuja kukuonyesha pumbavu wewe.
Yaani wewe ndio kweli una akili rafiki yangu. Yaani mwanangu umeenda kujipanga, mwanaume hapo hapo anaanzisha mbwa. Yaani mpaka ukajipange.
Kwani wewe unasemaje?
Eh.
Wewe unasemaje?
Wewe unasemaje?
Unakusikiliza. Nakusikiliza wewe unasemaje?
Wewe unasemaje?
Wewe unakusikiliza.
Wewe unasemaje? Wewe ndio mimi nakusikiliza.
Oh yeah. Baridi waridi, njoo kwangu jifukie.
Yeah. Nje wachawi wengi uye na kuahidi utafaidi, siko radhi ujutie, maana wachawi wengi.
Unasemaje? Mbona uko kimya, umekuwa mkuu wa kiziwi?
Tungesalimiana kwanza, kisha ujue kilichonileta hapa jirani.
Shida salamu yako, eleza
Punguza pressure sina na
Sauti ya muziki.
Sipunguze kwa sababu chumba sio chako.
maumivu ya moyo hakuna, yanibandika bandwara.
Najua, ila mke wangu kichwa kinamuuma, mbona unakuwa sio muelewa?
Oh yeah, vya kizungu vya kichina mara Kiarabu wini tanga, yani banjika bandwara.
Mpeleke hospitali, mimi sio daktari.
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Wewe nakusikiliza. Wewe ndio mimi nakusikiliza. Wewe unasemaje? Oya.
Nakuua pumbavu. Pumbavu wewe. Na wewe niachie. Alafu wewe unanikataa mimi. Eti unijui. Yaani unanizalilisha, si ndio?
We bana, sikujui, sikufahamu. Na hapa naomba uondoke.
Kwa hiyo starehe niliyokuwa nakupa bure, si ndio?
Eti starehe.
Sikiliza nikwambie.
Starehe gani?
Nisikilize nikwambie wewe.
Manoti, kwa hiyo wewe unafurahishwa nako tupigia makelele humu ndani, si ndio?
Sifurahishwi, lakini ni haki yake kufungulia mziki kwa sauti anayoitaka.
Ni haki yake kuwasumbua wenzake. Kama kinachokusumbua wewe ni hiyo minyama uzembe yake, basi turudishie kodi zetu tukapange sehemu nyingine.
Koma tena ukome kuniita minyama uzembe. Nitakupa kichapo cha mbwa mwizi.
Kichapo. Wewe unipigia mimi? Wewe kunipigia mimi? Labda mimi.
Jaribu uone kitakachokukuta.
Jamani, hebu tulieni basi ndio utata.
Yote ni wewe.
Wewe. Naona linda wewe. Usi kabisa unalinda wewe. Unamlinda nani?
Huyu binti ni msumbufu mno. Kama nakusumbua kuhusu kulipa hela yako, mchukue mpeleke polisi. Atailipa huko huko.
Bora hata umenishauri kaka.
Kwa sababu huyu binti ni msumbufu mno humu ndani.
Wewe unawashwa?
Ndio nawashwa.
Wewe hayakuhusu. Sawa eh? Usiingilie kazi za watu.
Hebu tuondoke.
Wewe, muache. Koma kunigusia mume wangu. Kama umemzoesha huyo Manoti ni huyo huyo hapa mwanaume wangu, koma usimpige.
Nyumba za kupanga uswahilini ni majanga. Nyumba za kupanga uswahilini ni majanga. Kero za wapangaji na mwenye nyumba. Hivi tangu mwakuna rewa ikushinda, mmoja mtafutaji mwingine kura kwa faida, ila mwenye nyumba kapenda bonge la dada.